Familia.
Watoto ni wangapi?
Watoto nilikuwa na wengi, ningekuwa na watoto 14.
Okay.
Moja akakufa kama yeye iko na miezi 7. Mwingine kama mimi iko na mimba ya miezi 7 akatoka ndani kama yeye anakufa. Haya, sasa watoto wa kwanza walikuwa mzuri, nilipata mzuri. Sasa mimi na iko na watoto kumi na mbili.
Mbili.
Sasa hii watoto 12 tena makafariki wawili.
Mawili.
Haya, sasa nikawachwa na 10. Wasichana watano, wanaume walikuwa 7, wawili makafariki. Walifariki kama iko na wazee, mtu iko na familia. Sasa nikawachwa na hawa, tukuja mahali ya kulea. Mahali ya kulea hawa watoto ni gumu, lakini si ngumu.
Ngumu.
Ni gumu, ni maisha ngumu, lakini si ngumu sana. Kama unafanya bidii, ukifanya bidii si ngumu. Wakati nilitoka ndani ya jela, nilikuja nikaandikwa kazi kwa Bwana Kabila, alikuwa Muhindi. Huko nikakuwa ningefanya kazi. Ningefanya kazi kulea watoto sasa. Ningefanya kazi huko. Wakati hiyo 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 hiyo, mzee akatoka jela. Nikaenda huko Uthiru, nikanunua nguruwe ngapi?
Mbili.
Mbili, nikanunua nguruwe ya kike na ya kiume. Sasa sisi na mzee tunashikana kwa moja, bega kwa bega. Sasa kama tunashikana, mimi asubuhi nikienda kazi saa 2:30, nachukua kiondo na mtungi, nikaenda hapa Nairobi School. Nachukua chakula ya nguruwe. Saa 1 ikifika hapa, mimi iko hapa. Tulikuwa tukienda saa 10 kuchukua hiyo chakula ya asubuhi. Ikifika saa 1 tunakuwa tunarudi. Unapatia nguruwe chakula, tena unaruka unakwenda kazi. Nikitoka kazi siku ya jioni, shamba yangu ilikuwa hapa tu. Mimi nakwenda kwa shamba kama idhaa 1 au 2. Watoto yangu walikuwa kubwa kubwa sasa kidogo. Wanjiru wanaanza kupiga, Mary anaanza kupiga kama wewe kiasi yako. Makitoka shule, kazi yao ni kwenda, wengine ni kuchukua ngereni kwenda roe mtoni. Hatuna mfereji. Huyo msichana kazi yake ni kuja kupika. Mimi nikitoka kazi saa 11 nakuja naenda kwa shamba hapa chini. Mimi nalima, nikapanda mandizi makakuja mengi sana. Nilikuwa na nduma nyingi sana, hata hawa manakula. Kama ni siku ya kulipa shule, Disemba, mnaitaga Disemba sikukuu. Tunajua watoto mataenda shule. Tunachukua nguruwe, tunachinja. Siku hiyo watu walikuwa wanasikilizana sana, watu ya Mau-Mau walikuwa wanasikilizana sana. Kila mtu anasikia wewe unauza, unataka kuchinja nguruwe. Kila mtu anakuja anaandika kilo 1, mwingine 2, na tena tulikuwa tunalea nguruwe mzuri sana. Nguruwe ukichinja siku hiyo inatoka debe 2 ya mafuta. Wengine wanakuja na ngereni, mwingine na chupa. Wewe kama unauza, watu ya zamani hapana nyang'anya mtu pesa. Huyu anakuja na pesa, huyu mwingine akasema niandike takulipa siku fulani na akakuletea. Sasa tukaweza kulipa shule na pamoja na mzee. Mzee anachukua baisikeli na kwenda kutafuta chakula mchana, hakuna kazi. Hapana iko na kazi kwa natoka ndani ya jela. Sasa tukaendelea hivyo Njoki, mimi nikaweza kulea akina Joshua Wambui, hata na mimi nasomesha hao wote na nguruwe. Kina mwalimu. Mwalimu alisoma mpaka akasoma shule hii Nairobi School na Wahindi na Wazungu. Huyu huyu namuona. Wakati hiyo kuliko kubaya sana na kupata mashule. Mpaka hiyo nguruwe yetu na kufanya kazi na bidii. Mpaka alikuwa wangu anaitwa Gitau Alex akaenda Parkland.
Mimi hapana kwenda kanisa. Naendaga Jumapili kwa shamba kwa sababu ndio iko na ruhusa. Nilikuwa naandikwa kazi ya mwezi. Sasa kwa hivyo tukaendesha tukaendesha mpaka watoto wetu wakafanya mpaka form 4 wote. Hakuna mtu bado kwenda mpaka form 4.
Ni mawaidha yapi unaweza patia mama anayepata watoto sasa?
Sasa kitu ya kwanza, Njoki, ni mzuri kungoja uzae hiyo watoto bila kusikia maneno ya watu. Watu wanamwambiaga mtu utalea na nini, utafanya na nini. Mungu ndio atajua. Na wakati wewe iko na hiyo mtoto, hakuna siku unaweza kulala wewe hapana iko na unga ya mkebe ya mtoto. Kwani mimi natoa hiyo watoto yote na mimi iko hai. Eh? Na mimi nalea, nakwambia bila mimi na malea. Eh? Na ile kitu mzuri na mbaya, Njoki. Unaona hii mambo ya simu? Hata leo wewe mimi hawa maana kununua simu. Eh? Hiyo simu achana naye. Kazi yote wewe unakaa chini. Si wewe wanakuacheka mikono. Eh? Hiyo picha tu peke yake ndio unaona hiyo picha, lakini wewe hapana saitika. Sasa ile kitu mzuri, kama wewe maisha ile mzuri, chukua kikombe kwa nyumba. Wakuwa sikwambiage ati lazima mfanyi wa kazi afanye. Kwa sababu mfanyi wa kazi kama anafanya kazi kwenyu nyumbani, wewe utakuwa mwisho, utakuwa mwishowe unasahau ni kazi. Kama ni nguo, kamata nguo vua, mwili yako itakuja nguo kuliko ati kusema ati mimi nitakaa hapa hivi, mali iko hapa nyumbani. Eh? Lakini ni mzuri kuitayarisha kidogo, lakini si saa yote ati kama unakaa nje. Eh? Ile kitu mzuri, chukua kitabu. Hii ndio inaweza kukusaidia saa ile ukikuja mkubwa, saa ile unakuwa peke yako, wewe iko karibu kuachana na mama miaka 18. So wewe mtu mzima. Kwa hiyo ni bila mawaidha mimi nikikwambia Njoki, kila mtu anatakiwa afanye bidii, sababu ukikaa na hiyo simu, hata kitu ya tumbo yako mwenyewe, we mwenyewe, hata kama hapana iko na mtoto, si unataka kukula, si unataka kuivaa mzuri, hiyo kitu mzuri anatoka wapi? Natoka kwa simu.
Maoni yako kuhusu teknolojia.
Hiyo mambo ya redio, tuseme sisi zamani hakukuwa na hiyo kitu. Mimi kwanza kununua karedio yangu ya kwanza, ati nisikie redio, redio ndio tulikuwa tukitumia kwanza. Hii inarudi, television inakuja nyuma. Lakini hiyo redio tulianza sana kutumia, iko watu walikuwa wakitumia mbeleni, lakini si mbeleni sana. Lakini wakati tulipata uhuru, siku ile tunakwenda huko Lang'ata kupandisha bendera, mimi ndio nilikuwa nanunua karedio kadogo, ile ndogo ya kuwekaga namna hii iko mshipi. Nikaenda mahali nilikuwa naandikwa kazi kwa Bwana Kabila, iko ndugu ya bibi yake alikuwa anaweka, anaitwa Hassan, anaweka pale Nairobi, akaweka hiyo maredio. Sasa kwa sababu tunapata uhuru, mimi nilienda nikachukua kamoja, nikanunua kamoja. Wakati tulikwenda huko Lang'ata, mimi nikakuja nikawekea watoto, si tulienda usiku, nikapatia hao watoto yako masikie na kusikia kunaendelea namna gani. Kwa hivyo siku hiyo ndio tunaanza kununua redio, hapana televisheni. Televisheni ilikuja juzi, sijui ni mwaka gani ilikuja hapa na tukaanza kununua. Kwa hivyo ningesema mambo ya hii kitu, si ati ni saa yote unafungulia. Ukitaka mzuri, mawaidha ile mzuri ya kuona hii kitu, weka masaa, kama unataka kusikia habari, saa ile tunapewa mambo ya bururi.
Saa hiyo ndio nataka kusikia habari, unafungulia. Wewe hapana shida ukiangalia namna hii.